Bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante. Bana, yasikwambie mtu, ipo siku unaweza ukaamka ukaja kukuta mtoto mdogo ambaye hajazidi hata miaka 7 ndo star anayeongoza Afrika. Amini ninachokwambia. Kwa hivi vinavyoendelea sasa ni vizito sana bwana, eh? Hivi kuna siku ulishawahi kuwaza kwamba Diamond anaweza kaingia studio na mwanaye na wakafanya kitu, na iko kitu ikija kutoka kinaweza ikaja kuwa hiti moja kubwa sana hivi? Bas, ustaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo hii Diamond Platnumz ameingia studio na mwanaye Tiffah Dangote na ameweza kufanya ngoma inayokwenda kwa jina la Staki. Diamond ameweza kupromote hiyo ngoma bwana, sio kitu cha kawaida kabisa. Yani Diamond anafanya collab na mwanaye mtoto mdogo ambaye hajazidi hata miaka 7. Wewe unadhani hiyo ngoma ikija kuachia itakuwa na mkito wa aina gani? Itaweza kuhiti kwa namna gani? Ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Staki, na Mondi ameweza kuposti kipande ambacho kinasemekana kitakuwa chorus ya hiyo ngoma ambayo amekiimba Tiffah Dangote. Kipande chenyewe hiki hapa hiki. Kisikilize afu utanipa comment hapo chini kwamba ngoma hii itakuja kuwa kali au Mondi atakuwa amezingua.
Ki. Staki. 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 Staki.
You're the best, my darling.
Ki.
Hiyo ni sauti tu ambayo imerekodiwa akiwa studio, bado haijafanywa mixing wala Mondi hajaweka vocal zake hapo wala hajaimba kitu kingine Tiffah. Ila hivyo ngoma itakuja kuachiwa na Mondi amezamiria kuiachia, na amesema ataachia kabla hajaanza tour yao ya Wasafi. Maana Wasafi TV wameweza kuzindua tour yao inayokwenda Tunawasha, ambayo inapita kila mkoa ambao watakuwa wanawasha station yao ya Wasafi FM. Basi kila wakiwa wanazunguka watakuwa wanaachia hiyo ngoma na watakuwa wanaicheza, kwa sababu itakuwa ndo hit ambayo inatamba kwa muda huo na itakuwa ndo current ngoma ya Diamond Platnumz. We mawazo yako ni yapi? Mondi amezingua kufanya ngoma na mwanae au Mondi anatumia mabavu aliyokuwa nayo kwamba yeye ni msanii mkubwa, kila anachoweza kutoa kitaweza kuhiti, basi anaona hata akiwafanyisha wanae, akiweza kuwaingiza studio wanae, wakiweza kuimba chochote, ngoma inaweza ikahiti, kwa sababu sio jambo la kwanza. Diamond ameweza kuwafanya wanawake wake wanaimba sasa hivi muziki. Tumwangalia Hamisa Mobetto ameweza kuimba kutokana na kuhamasishwa na Diamond Platnumz. Tumwangalie Tanasha Donna naye anaimba kutokana na kuhamasishwa na Diamond Platnumz. Leo hii Tiffah Dangote naye anaingiza studio. Tukumbuke kwamba huyu ndio mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, naye anaingia studio anarekodi ngoma kamshirikisha baba yake, na tunamjua baba yake huyu huyu akiachia kitu inakuwa moto, inakuwa mashine. We maoni yako ni yapi? Dondosha hapo chini, mimi nitapita nayo, maana hili sio swala dogo bwana, tutalizungumzia leo, kesho, mpaka ngoma itakuja kutoka bwana, eh? Sio kinyonge, ila mpaka kufika sasa mimi sina la ziada. Nikushukuru wewe kwa kuendelea kubaki nasi na kuendelea kusubscribe na kuturn on post notification ili matukio mengine yote tutakayoweza kuwekea katika ukurasa huu uweze kuyapata kwa wakati. Chao. Bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante.